Picha hizi zinaashiria athari kwa macho ambazo zimeshuhudiwa kwa miaka mingi sasa. Cataract, yaani ukungu kwa mboni ya jicho, haswa hujitokeza pale wengi wanapokaribia miaka ya kati, makao au hata uzeeni.
Cataract is an opacity of the lens and it comes with age.
Ni ugonjwa ambao umewaathiri asilimia 22 ya Wakenya, wengi wakiaminika kwamba ni tishu zinazounganisha jicho ambazo huathirika na kulazimisha upasuaji.
Unfortunately, there is nothing to do to prevent it. It's just an aging problem. An aging problem, just like the way you cannot prevent getting a bald-headed for men, wrinkling of the face, gray hair. And so to cataract, it just comes. You can't prevent it.
Inasemekana kuwa ugonjwa wa kisukari, jeraha kwa jicho, pamoja na uzee pia huchangia pakubwa kujenga ukungu kwenye lensi ya jicho na kusababisha balaa.
If you have a condition like diabetes or trauma, or you are so dehydrated, or yeah, mainly, then it can come early. But it's just an aging process, and almost maybe 85% of everyone has to go through it. It comes at an age of maybe around 60s.
Wataalamu wa masuala ya kiafya, hata hivyo, wanadokeza kuwa ni jambo la busara watu waende kupimwa macho wanapotimu miaka 40 ili kuzuia athari ambazo zinaweza kusababisha hiyo baadaye na kupata ushauri nasaha.
So it's good to see an eye doctor maybe at the age of 40, so they can start checking whether you have glaucoma or you just have cataract. Like I said, cataract, we can reverse your vision, and then glaucoma, we can reverse.
Joy Nzula, Undugu TV.